Sifa na shukrani zimrudie Mungu wa mbingu na nchi, kutupatia makambi. Sote twasherehekea sikukuu ya vibanda, sote twasherehekea sikukuu ya vibanda.
Sifa kwake.
Sifa na shukrani zimrudie Mungu wa mbingu na nchi, kutupatia makambi. Sote twasherehekea sikukuu ya vibanda, sote twasherehekea sikukuu ya vibanda. Wapendwa tuliowapenda wamelala mauti, sisi tuko hai, twapaswa kushukuru ni kwa neema yake.
Twakushukuru.
Twapaswa kushukuru ni kwa neema yake. Wapendwa tuliowapenda wamelala mauti, sisi tuko hai, twapaswa kushukuru ni kwa neema yake.
Twakushukuru.
Twapaswa kushukuru ni kwa neema yake. Kila mtu wapendwa atafakari sasa matendo ya Mungu aliyoyatenda kwetu. Sote tushiriki kula chakula cha mbingu. Sote tushiriki kula chakula cha mbingu.
Tutafakari.
Kila mtu wapendwa atafakari sasa matendo ya Mungu aliyoyatenda kwetu. Sote tushiriki kula chakula cha mbingu. Sote tushiriki kula chakula cha mbingu. Wapendwa tuliowapenda wamelala mauti, sisi tuko hai, twapaswa kushukuru ni kwa neema yake.
Twakushukuru.
Twapaswa kushukuru ni kwa neema yake. Wapendwa tuliowapenda wamelala mauti, sisi tuko hai, twapaswa kushukuru ni kwa neema yake. Twapaswa kushukuru ni kwa neema yake. Wapendwa tuliowapenda wamelala mauti, sisi tuko hai, twapaswa kushukuru ni kwa neema yake.
Twakushukuru.
Twapaswa kushukuru ni kwa neema yake. Wapendwa tuliowapenda wamelala mauti, sisi tuko hai, twapaswa kushukuru ni kwa neema yake.
Twakushukuru.
Twapaswa kushukuru ni kwa neema yake. Chapa ya mnyama ikitangazwa kuabudu Jumapili, siyo hiari bali lazima. Siku hiyo ikifika, wataiacha Sabato ya Bwana na kuweka Jumapili ambayo siyo halali kuabudu, Mungu anakataa. Chapa ya mnyama ikitangazwa kuabudu Jumapili, Hiari bali lazima siku hiyo ikifika, wataiacha Sabato ya Bwana na kuweka Jumapili ambayo siyo halali kuabudu Mungu anakataa. Sabato peke yake itakayosimama kumwakilisha Yesu Bwana wa Sabato. Utasimama upande upi? Jiulize swali. Sabato peke yake itakayosimama kumwakilisha Yesu Bwana wa Sabato. Utasimama upande upi? Jiulize swali. Watu wa Mungu washika Sabato watapata mateso, wakikataa kuipokea chapa hiyo ya mnyama. Hakuna kuuza wala kununua katika kipindi hicho. Unatakiwa uitetee imani yako ndugu. Watu wa Mungu washika Sabato watapata mateso, wakikataa kuipokea chapa hiyo ya mnyama. Hakuna kuuza wala kununua katika kipindi hicho. Unatakiwa uitetee imani yako ndugu. Sabato peke yake itakayosimama kumwakilisha Yesu Bwana wa Sabato. Utasimama upande upi? Jiulize swali. Sabato peke yake itakayosimama kumwakilisha Yesu Bwana wa Sabato. Utasimama upande upi? Jiulize swali. Sabato peke yake itakayosimama kumwakilisha Yesu Bwana wa Sabato. Utasimama upande upi? Jiulize swali. Tusimame njia kuu tuulize habari za mapito ya zamani, walioyapitia mashujaa wa imani.
Mapito ya zamani,
Njia ile nyembamba tumeipoteza, njia hiyo iendayo uzimani. Tumeipoteza njia hiyo iendayo uzimani. Tusimame njia kuu tuulize habari za mapito ya zamani, walioyapitia mashujaa wa imani.
mapito ya zamani.
Njia ile nyembamba tumeipoteza, njia hiyo iendayo uzimani. Tumeipoteza njia hiyo iendayo uzimani. Imesonga sana, wengi wameikwepa. Majaribu yanapokuwa mengi wanakata tamaa. Imesonga sana, wengi wameikwepa. Majaribu yanapokuwa mengi wanakata tamaa. Wengi Wamepitia njia iliyopana, wakidhani watapona.
Wakidhani watapona,
Njia iliyopana yaenda uovuni. Ndugu, tujihadhari, tumgeukie Bwana Yesu, ndiye njia ya uzima. Tumgeukie Bwana Yesu, ndiye njia ya uzima. Wengi wamepitia njia iliyopana, wakidhani watapona.
wakidhani watapona.
Njia iliyopana yaenda uovuni. Ndugu, tujihadhari, tumgeukie Bwana Yesu, ndiye njia ya uzima. Tumgeukie Bwana Yesu, ndiye njia ya uzima. Imesonga sana, wengi wameikwepa. Majaribu yanapokuwa mengi, wanakata tamaa. Imesonga sana, wengi wameikwepa. Majaribu yanapokuwa mengi, wanakata tamaa. Imesonga sana, wengi wameikwepa. Majaribu yanapokuwa mengi, wanakata tamaa. Ubatizo wa kweli ni ule Bwana Yesu aliyobatizwa katika mto wa maji mengi. Akamwambia Yohana, shuka majini unibatize katika mto wa Yordani. Shuka majini unibatize katika mto wa Yordani. Ubatizo wa kweli ni ule Bwana Yesu aliyobatizwa katika mto wa maji mengi. Akamwambia Yohana, shuka majini unibatize katika mto wa Yordani. Shuka majini unibatize katika mto wa Yordani. Ukiri Yesu nawe ukabatizwe kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Usiogope wanaokutazama, songa mbele, Yesu yu pamoja nawe. Teremka na wachungaji, nenda ukabatizwe, ukazamishwe ndani ya maji, ukawe kiumbe kipya. Ukiri Yesu nawe ukabatizwe kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Usiogope wanaokutazama, songa mbele, Yesu yu pamoja nawe. Teremka na wachungaji, nenda ukabatizwe, ukazamishwe ndani ya maji, ukawe kiumbe kipya. Ubatizo wa uongo ni ule wanadamu wanaobatizwa ambao Yesu hakubatizwa. Wengine kuruka moto, kunyunyiziwa maji kupita kichuguu, lakini kweli si halali. Kunyunyiziwa maji kupita kichuguu, lakini kweli si halali. Ubatizo wa uongo ni ule wanadamu wanaobatizwa ambao Yesu hakubatizwa. Wengine kuruka moto, kunyunyiziwa maji kupita kichuguu, lakini kweli si halali. Kunyunyiziwa maji kupita kichuguu, lakini kweli si halali. Ukiri Yesu nawe ukabatizwe kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Usiogope wanaokutazama, songa mbele, Yesu yu pamoja nawe. Teremka na wachungaji, nenda ukabatizwe, ukazamishwe ndani ya maji, ukawe kiumbe kipya. Ukiri Yesu nawe ukabatizwe kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Usiogope wanaokutazama, songa mbele, Yesu yu pamoja nawe. Teremka na wachungaji, nenda ukabatizwe, ukazamishwe ndani ya maji, ukawe kiumbe kipya. Mkiri Yesu nawe ukabatizwe kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Usiogope wanaokutazama, songa mbele, Yesu yu pamoja nawe. Teremka na wachungaji, nenda ukabatizwe, ukazamishwe ndani ya maji, ukawe kiumbe kipya.